All right, elsewhere, the governing Jubilee Coalition took its campaign to Naivasha, where Deputy President William Ruto scoffed at opposition's attempts at unity. Ruto claims Jubilee has performed much better than all previous governments in delivering on electoral promises. Well, Victor Gale has the details.
With the country being in an electioneering period, the Kihoto grounds in Naivasha sub-county was painted with Jubilee colors, with various aspirants exhibiting their campaign theatrics in every manner. Joined by an array of Jubilee leaders from various arms of government, they did not mince their words, hitting at the opponents, with everyone who took to the podium unleashing strong words with a message to popularize the ruling party.
Mimi nataka niwaeleze, hatushangai ya kwamba wao hawawezi kuamini ya kwamba kazi hiyo inaweza kufanyika, kwa sababu wakati wao mwingi walipoteza waking'ang'ania carpet, waking'ang'ania sijui nani hako na choo.
Alafu hiyo risasi ni moja, ati Kalonzo anangojea hiyo risasi, ati Wetangula anangojea risasi hiyo moja.
Nasikia wale wa jamaa wengine wameenda hata huko Mathare, hawakuenda siasa, wameenda hospitali. Wameenda nini? Wameenda hospitali, eh? Na nina haki watatibiwa na serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta.
Musalia Mudavadi, Nairobi kulikukosa makaburi, makaburi ya kuzika watu ikaisha, watu wa City Council wakaenda kununua shamba, walienda wakanunua hewa. Musalia Mudavadi aulizwe, alikatiwa milioni 22.
Deputy President William Ruto addressed issues of lack of clean water, which have since time immemorial hit Naivasha, with its residents taking water containing high fluoride levels.
Maji safi hayawezi yakatoka hapa kwenu Naivasha sababu ya ile chumvi, sawa sawa. Maji safi tutatoa kule Nyandarua katika Aberdare, sawa sawa.
Tunasikia anafunga safari, anataka kwenda kupinga ingine iko huko Bomet. Sasa mimi nakuuliza wewe, mtu ya Naivasha, wewe kama kiongozi uko na maji kwako, mtoto yako na watoto yako na bibi yako mnatumia maji ya mfereji, alafu wewe unakuja kupinga maji ile tunajaribu kupelekea Wakenya wengine.
On Saturday, the Deputy President will be in Eldama Ravine spreading the gospel of Jubilee. Despite it being a political rally where the Deputy President was the chief guest, local politics here in Nakuru County took center stage with each aspirant of various seats trying to outdo or rather outwit each other with their political theater.